Karibuni kwenye channel ya Mama Gift and Kamacha, aka Halbanas Babes. Kama kawaida, tutazidi kusema ukweli na pia uongo kidogo tutaongezea pale. Kama juu inaonekana uongo inawafurahisha. Wakati nilikuwa nalia kwa hii kitu, mlikuwa mnanihurumia sana. Na baadaye tukajua kuambia ni hii kitu ilikuwa uongo, tulikuwa tuna act. Watu sema tulikuwa tuna act, hatukupinga Jay pale hata kitu kidogo. Jay venye tulianza kumpinga ni venye alitokeza pale na kuanza baadaye ongea, akaanza kusema alikutana na mimi na Baba Gift, akaanza kuongea vitu hazieleweki. Hapo ndio tukaanza kuimitate kwa koti venye tunavaa koti. Kwa hivyo sisi hakuna mtu tunachukia pale. Na hakuna mtu mkamilifu. Na mimi sisema mimi ni mzuri. Ndio. Naweza niita Conrad, uniite mwizi, sikatai. Kani kuibia uniite mwizi, sikatai, mimi ni mwizi. Sitakataa. Unajua bani nikuite ni uniite mwizi na sijai kuuzia, sijai kuibia, uniite malaya na mimi sijai kuuzia, hiyo ndio mbaya. Lakini kama nisha kuuzia uniite malaya, sitakataa, mimi sikataangi. Na sasa inafika mahali mpaka nakubali. Kuna hii pesa ya mayatima half a million imeleta mshike mshike sana kwa hii mtandao. Na ikakuwa na maswali mingi sana kwa watu wengi. Mimi hata unitusi pale ucomment, eh? Ndio mama alisema, nilimwambia namuingiza kwa chama. Nilimwambia namuingiza kwa chama, sikukataa. Jana akanitumia audio akiniambia, Mama Gift, tafadhali na kuomba tafadhali useme ukweli, wewe ni mtu mzima. Na mimi sitaki kubishana na wewe. Kuwa nilikupea, sijui alinitumia 100,000. Sijui nilimwambia anachukua 700,000. Hiyo pesa kwangu 700 ni pesa mingi. Na hakuna saa hii ile kitu niko nayo kama ni aka kagari, hakana hiyo uwezo wa kuchukua hiyo pesa 700,000. Hakuna. Na ile pesa nachukua pale, ningechukua pale mimi naweza chukua ni ya sako peke yake, mimi siwezi chukua pesa kwa bank. Ni kitu kingine muelewe hivyo. Venye alinitumia nimwambia mam, juu mimi alitumia audio mbili tofauti. Sasa mimi nikamjibu, nikamwambia mimi nitakubali. Si aliwaambia nimuitisha 5,000. Nimekubali, nilimuitisha 5,000. Si alisema alinitumia si 100,000. Nimekubali alinitumia. Si alisema nilimuitisha 150. Nimekubali. Sawa? Nimekubali. Nimekubali kabisa. Ma'am, umesikia? Nilikwambia nitapiga video leo na nitakubali. Nilikuitisha 5,000. Nilikuitisha title deed, nimekubali. Ulinitumia 100,000, nimekubali. Nilikuitisha 150, tuchukue 700,000 tugawane katikati, nimekubali. Hiyo yote nimekubali. Kama nikikataa bado itaendelea kuwa hii mchezo itakuwa tamu. Wacha nikubali ndio mchezo ikue tamu. Mimi nimekubali hiyo yote, nimekubali. Hata sasa ukijitokeza useme nilikuwa na J Kisii, nitasema yeye nilikuwa na yeye. But I explain venye tulikuwa tumevaa. Chochote sasa hivi unaenda kusema naenda kukubali. Chochote sasa hivi. Madam. Tulianza kuongea nawe February last year. Na wewe uliniambia ulipea J pesa tarehe ngapi? Tarehe 20 January. Ulipea J pesa. Mimi ukiniambia. Na hiyo February venye kwa tuliongea na wewe mpaka mwisho, tuliongea na wewe March. March 24 ndio tuliongea na wewe ya mwisho.
Last year 2023. Kama unakumbuka vizuri. Na kama pesa ulipeana January au kunipea, hukuniambia kama umepeana pesa. Umekuja kuniambia venye umesikia tukisema hii kitu ni ya uongo. Na ukaniambia Mama Gift, ungeniambia hata venye uliniambia hello, hi, nikamwambia hello, ukaniambia, ukaniandikia ile message uliniandikia, ukinielezea kuwa Mama Gift pesa yenye Mama Gift, pesa yenye nilipea J, nilipoteza pesa mingi nikikusaidia nikifikiri kitu ni ukweli. Hapo ndio nilienda hiyo siku tu saa 9 ulinitumia na 40 something. Tulikuwa tuna shoot pale Blackwood. Nikakupigia, ukaniambia nikupigie na video na nini na WhatsApp. Nikakupigia. Nikamwambia kidogo. Sikuwa na credit na sikuwa na pesa. Kitu saa 11 ukanipigia simu, nikakupigia simu. Nilikuwa nimekaa set na Watchdog. Kamacha alikuwa behind the camera. Walikuwa watu wengi behind the camera wakikusikiza. Na wenye tulikuwa tunashoot nao hapo. Hiyo siku tu, hiyo siku ndio uliniambia na ndio ukanielezea hii mambo. Penye pesa ilienda. Na kila kitu tulirecord hapa watu wanaelewa. Na watazamaji, mrudi kwa hiyo video yangu na Watchdog. Mrudi kwa hiyo video. Hata hii kitu inachanganya. Na ndio maana Watchdog akasema sitasema ni Mama Gift muongo ama huyu mama ni muongo. Lakini niko sure atafuatilia hii kitu na atajua ni ukweli. Lakini wacha nimrahisishie. Huyu mama anataka kujua ni kweli pesa ilikuliwa. Wacha nikubali ilikuliwa. Haya. Haya, uliniambia, nilikuuliza alikuwa na nani? Ukaniambia alikuwa na kijana mfupi mweusi. Nikakuuliza kama alikuwa kwa kamera. Haya. Audio ndio hiyo.
Alikuwa na sasa yule mtu mwenye ulikuwa
Eh? Hii audio nayo iko na upuzi. Na huyu shetani, anti yangu ule mchawi ameanza kuamka. Nilikuuliza tu vizuri, alikuwa na nani? Hebu msikize tafadhali. Alikuwa na
mwingine. Alikuwa na sasa yule mtu mwenye ulikuwa naye je, sijamkaba vizuri sura juu alikuwa na mtu mmoja mwenye alikuwa sasa anajifanya sijui ni ndugu yake ama ni kasini yake. Kijana mfupi hivi mweusi.
Na hujamuona kwa hizi vipindi zenye zinaendelea?
Sijawahi muona hata saa hii kwa hata saa hii najaribu kumpigia simu. Nafikiri kwa January.
Mumesikia? Huyo kijana hajaimuona kwa video. Alikuwa kijana mfupi mweusi. Hapo hakutaja alikuwa na Pastor Sami. Juu si angeniambia, juu hakuwa anajua kama tunamrekodi. Si angejua, si angeniambia. Si ungeniambia. Madam, kama nilikula hiyo pesa, kama ulinitumia 100,000 nikakula, haikuanguka kwa mkono mbaya. Sawa? Pia mimi ni yatima, pia mimi ni yatima na mimi ni mjane. Ilianguka kwa mjane. Kwa hivyo acha kushinda ukisema ukitafuta sympathy. Ukisema ati pesa yewe, pesa ya mayatima. Ukipeana huko unajua ni ya yatima. Eh? Huko unajua? Mimi sitabishana na wewe. Wewe madam, kama kuna pesa ulinitumia, hiyo 100 unashinda ukisema. Onyeshana pale. Hiyo 150 unasema nilikuitisha, nilikuitisha. Sitakataa. Na hata kushinda ukisema ati pesa ya mayatima. Hata mimi niko na mayatima wawili kwa nyumba na mimi ni mjane pia. Na pia mimi ni yatima. Kwa hivyo kama kuna pesa ulinipea, wacha kushinda ukijihudumisha hapa ukisema ni ya mayatima. Hata mimi ni yatima na mimi ni mjane. Si kushinda hapa ukisema ukijihudumisha hapa ukitafuta sympathy. Tafadhali. Eh? Haya. Ya pili. Ulisema pesa tulianza kuongea na wewe February. Tulianza kuongea na wewe February, Mama Gift, mimi naitwa Susan. Na tukaanza kuongea ukaniambia wewe ni umepitia mingi. Tukaanza kuongea na wewe February 2023 date 4.
Pesa uliniambia ulipeana January tarehe 20. Eh? Haya, sikizeni.
Januari ndio sasa nilikuwa namfuatilia. Januari, nafikiri kwa Januari tarehe 20. Akaniambia Mama Gift, unajua bado kuna shida, hata sasa hivi tunaongea wewe kitu ungefanya ungenitumia title deed kwa pass. Niende niweke hata kama nitachukua hata milioni 2 alafu nikupe ile 500,000 alafu sasa na Mama Gift tena tumsaidie.
January tarehe 20. Ndio Jay akarudi tena akakuitisha title deed. Baada ya kupea pesa January tarehe 20. Na mimi nilianza kuongea na wewe hiyo February. Madam, acha kujichanganya. Kama unataka usaidizi, sema unataka usaidizi. Watu watajitolea, watakusaidia. Lakini sio kwanza kusema ati Mama Gift hii, Mama Gift ile, eh? Pesa kama ulipeana January tarehe 20, nilianza kuongea na wewe January 4, February 4th ndio tulianza kuongea na wewe. The same year 2023. Eh? Na mimi nawaomba mrudi pale kwa video za mwenzangu mimi na Watchdog. Musikize tu vizuri ile siku mama akinipigia simu. Venye tuliongea. Mkishasikiza mrudi tena msikize hii ingine akisema Pastor Sammy alikuwa. Msikize hizo video zote tu zake zenye anaongea. Mtaona ni tofauti. Sikatai, mimi nimekula pesa ya watu na nakubalingi. Na ndio maana nikasema wenye niko na deni zao sichuki, sishiki simu. Na kuna wenye alichanga pesa hapa wanafaa kurudishiwa. Na pesa yenye iliingia kwa simu yangu mimi nikaikula, nitarudishia. Na kuna wenye walituma hii line ikiwa kwa J. Mimi siwezi rudisha. Eh? Lakini wenye walituma nilisema wenye walituma. Na mimi nawaambia hata mtu akinipigia hiyo wakati wewe ndio ulikuwa na simu, nawaambia yeye wakati hiyo mimi ndio nilikuwa na line, uliingia kwangu. Mama Gift, basi ninaomba unirudishie 5000 zangu. Naambia sawa mama, nikipata pesa nitakurudishia. Sawa baba, nikipata pesa nitakurudishia. Sikataangi. Na ndio maana nimekubali. Hiyo 150 unasema nilikuitisha. Hiyo 5000 unasema nilikuitisha. Eh? Wacha kushinda hapo kutafuta sympathy. Eh? Ukisema saa zote pesa ya mayatima, pesa ya mayatima. Eh? Mimi najua kitu ngumu kwa hii dunia ni kuishi na yatima, ni kitu ngumu sana. Eh? I was a yatima too. I have two yatimas in my house. Watoto wangu pia ni mayatima, hawana baba. Mimi mwenyewe ni yatima na mimi ni mjane. Wacha kushinda ukisema hapa kama kuna pesa hiyo 500 ulinitumia, madam, changishiwa pesa. Changishiwa pesa nikuja nikukoni vizuri. Kwa changisha, saa hii hauna pesa. Eh? Changishiwa pesa nikuja nikukoni vizuri. Ndio kuja kusema sasa useme kitu iko. Wacha kusema kitu haiko. Kama unasema pesa ya yatima, pesa ya yatima, Mama Gift, hiyo pesa ilikuwa ya yatima. Wewe mwenyewe ukasema ulichukua kwa ofisi nyingine hapo. Wakati Watchdog alikuuliza ulimwambia Children's Home ni mingi. Kwa hivyo umesimamia Children's Home zote za Kisii. Madam, hapa watu sio wajinga wenye nakuona. Sawa? Na kama venye Watchdog alikuambia ana sponsor yangu kukuja hivi, kukuja kutafuta kila kitu. Kukuja kutafuta kwenda kila mahali, wao amesponsiwa. Amesponsor na watu ndio wakuje. Na watu pia sio wajinga. Watchdog sio mjinga ukimwona anakuja hapo. Eh? Sikatai. Mimi niko na pesa ya watu, nimekula pesa ya watu. Sawa? Lakini mambo ya kushinda ukisema pesa ya yatima. Basi kuja uchangiwe hapa, urumiwa, upewe pesa, ni kukoni pesa yenye iko. Acha kushinda ukisumbua watu hapa. Eh? Sasa kutoka January tarehe 20 ndio Jay alikupea pesa. Mimi tulianza kuongea na wewe last year, hiyo to the same year. Hiyo the next month, kama uliongea naye 2023 ndiye alikupea pesa. So niambie last year 2023 January 20 ndio Jay alikujia pesa. Na alikuja na kamtu kafupi keusi.
Nikakuuliza hakukuwa na mtu mwingine hapo, ukaniambia hapana. Sasa ndio unaanza kusema pia Pastor Sammy alikuwa pale. Wacha kujitafutia, wacha kutafuta watu maneno. Sitetei Pastor Sammy, sijitetei, sitetei J, lakini wacha nikwambie madam. Mimi nimekubali, nimekubali ulinitumia 5,000 ama nilikuitisha, zote nimekubali. Hiyo 100,000 unasema ulinitumia, nimekubali. Hiyo 150 nilikuitisha, nimekubali. Sasa hata ukitaka kusema nilikuwa na J, ongezea hapo nilikuja na J Kisii, nitakubali na nitakwambia nilikuwa nimevaa nguo ya yellow ama ya green. Sitakataa, nitakubali. Wacha ushinde kutumia audio ukiniambia Mama Gift ni mtu mzima, kubali. Mimi sio mtu mzima, nafikisha mimi bado sijafikisha 40. Nafikisha next month. Nafikisha 40. Mimi sio mtu mzima. Mama Gift mtu mzima nini? Hata ushinde ukiniambia wewe ni mjane, ati usi umelelewa kwa kanisa huwezi danganya. Hata mimi nimelelewa kwa kanisa. Si ande Catholic Church. Eh? Diocese ya Machakos. Si ati ushinde hapa kusema, nani hakulelewa kwa kanisa? Tena wacha nikwambie, hakuna kitu ngumu kama kuishi na mayatima. Mimi najua. Mimi najua. Yuna unalaumiwa kila kona. Kwa hivyo usifikiri hatukufeel, lakini una insist kwa ile kutafuta sympathy. Nimekubali. Nilikula pesa ya mayatima yenye ulinitumia 100, nilikukoni 5,000, nilikukoni 150, nimekubali. Umetosheka? Fans, kama nimekosea pole. Asanteni. Na nimeenda.